Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Lakini katika mambo mengine kuna watu wanafanya ghushi, wanaswali na herizi. Herizi ile imechukua nafasi ya kulinda mazingira, maisha, biashara. Lakini huku mtu huyo anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii pia nao ni ghushi, au sio? Kwa hiyo ndio nilivyosema kwamba hii mada haikutoka nje ya msikiti, imetuhusu. Lakini kuna watu wana majini ya ukoo, yani wana majini yao ya ukoo. Likitokea tatizo katika familia, anakwenda kusemeshwa mzee. Mzee, lakini huyo yeye msishangani akawa kaekewa bendera ya ushindi huko chini ya mfenesi mmoja mkongwe huko, ana bendera yake ya ushindi ile. Kuna bendera moja iliitwa ya wahanga ile nyekundu, bendera nyekundu kaekewa huko chini ya mfenesi mkongwe huko kichakani huko, na watu wakitaka kwenda kusema naye la ili atatue matatizo ya watu lazima watoe rushwa. Rushwa gani? Kunaandaliwa kijimbuzi, alau mzee atuelewe. Andaliwa kijimbuzi kule, alafu watu wanakwenda sema. Lakini msishangae hao hao wakawa ndo maimamu, hao hao ndo wasomaji adhana, hao hao ndo wanaoshughulika na misikiti, lakini wana bendera za ushindi, bendera nyekundu zile. Ghushi nayo hii. Sasa kama itakuwa hivi vitu vinaenda tu vinapenya, maana vitu wanaoambiwa wapo, alafu vikawa vitu vinajilazimisha kupenya vitoke nje ya msikiti. Kama bwana, naona mada inatuhusu au zinatuhusu zinazozungumzwa, pamoja na kwamba wanasema yale mtoa mada huwa kama vile dobi, mfuaji. Na mfuaji anafua nguo za watu saa nyingine kwa pesa na sabuni, pengine katoa huyo huyo mwenye hizo nguo. Yani jamaa akaleta nguo na sabuni, halafu na kulipa atalipa, lakini stili huyu bwana ndo mikono yake inasafika kwanza kuliko zile nguo za watu. Kwa hiyo mada inamgusa mtu mwenyewe aliyosema, lakini wanaoambiwa zaidi, kwa sababu ile kata kwa aseme, kwa sababu inawezekana yeye ndo anaifahamu, na kama hakusema vipi shida itatokea, usio? Niambiwa hapa, ikiwa una elimu basi ukawafate wale viongozi unaohisi wana matatizo kwa misingi ambayo wewe si una elimu, ina maana bila shaka taratibu za kuwafikishia utakuwa unazielewa. Na ndio maana kinyume chake saa nyingine, lakini ndio maana kinyume chake ukiwa unasema tu huku kwenye mipopoo huku kwenye michungwa huku kwenye mifenesi huku, jamaa, kwa sababu umekosea utaratibu wa kuambia, ndio maana kinatolewa tu defender mara moja, bwana hebu kamletee jamaa, kisha kuwa shida huyu, juu ataharibu huyu, ndio unakuja kuchukuliwa mzee, maana utaratibu wa kumfikishia vipi umekosea. Lakini mkijipanga, kienda kianza taratibu, nataka tuonae na mzee mpaka mkimfika, bwana mzee, tumekuja, mkamuelewesha, kwa sababu mmekwenda kwake, si rahisi msitoke pale, au sio? Lakini mkisemea huko, ana uwezo wa kumsema hivyo vikawachukueni wale. Lakini mkimfuata, mkisema naye, halafu kwa sababu mna elimu, ina maana utaratibu bila shaka mtakuwa mnaujua. Tuseme tu Allah atuongoze tuwe ni wenye kuyafanya yale ambayo tunayafanya, tuwe tunayafanya kiutaratibu ili yalete faida. Maana jambo lolote ukilifanya kinyume na utaratibu, hatima yake linaleta nini? Hasara. Na lengo si kupata hasara, lengo ni kupata nini? Faida. Ndio bwana mmoja siku moja alikuwa anaongea msikitini kama hivi, lakini nakwambia anarukaruka hapa kuwafahamisha watu yale mambo, makosa yao watu. Basi kuna mzee mmoja alikaa kule pembeni kule ya msikiti, alikuwa yupo kule pembeni ya msikiti. Mwisho wa yule shekhe kuongea kwake, jamaa alivyoguswa sana, alinyosha kidole hivi kabla ile mada haijaisha, akamwambia yule shekhe, maalim, swali kidogo. Naam, si ungengoja nikamaliza mada? Akamwambia nisaidie tu ili nafsi yangu itulie. Akamwambia, sisi Na Firauni nani mbaya zaidi? Yule mtoa mada kwanza akahema kwanza kidogo. Unasema? Anakuuliza, sisi unaotuambia na Firauni nani mbaya zaidi? Akasema kwa kiasi Firauni mbaya zaidi. Je, wewe na Musa nani mtakasifu zaidi? Akasema Musa mtakasifu zaidi kuliko mimi. Akamwambia, sasa kama sisi hatujamfikia Firauni na wewe huna daraja ya Musa. Musa alienda kuambiwa, ambaye Musa kakuzidi daraja wewe, aliambiwa ende kwa Firauni ambaye katuzidi sisi kimaasi, akaseme naye maneno laini. Lakini wewe huna daraja ya Musa, sisi hatujamfikia Firauni, lakini inaonesha umetoka mizizi ya shingo kusema na sisi kwa balaa, kama kwamba hizo laana zote tunazo sisi hapa. Maana jamaa alikuwa kawaelemeza direct maasi wal jamaa, halafu anaongea kwa ukali akiwa serious, ana guarantee hawa na moto, kama sikuwafanyia hivi hawa wanakwenda chomwa.